Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza, kwanza. Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza, kwanza.
TV katika kanisa la AIC Pastorate ya Tumaini Katoro, kanda ya Ziwa. Na kama ambavyo basi uliweza kushuhudia hivi karibuni vyombo viliweza kupotea au kuporwa na watu wasiojulikana, lakini kwa muujiza ambao Mungu amefanya katika kanisa hili, mara baada tu kama miezi miwili basi watu wameweza kupata vyombo tena vya thamani ya juu zaidi, na tunashukuru Mungu. Tumekutana hapa na mchungaji wa kanisa hili ambaye basi ataenda kutoa maelekezo kwamba ni nini ambacho kimefanyika na hatimaye kazi hii kuweza kukamilika. Nikukaribishe sasa, mimi sio mzungumzaji sana, uambatane nasi Busanji TV katika kanisa hili la AIC Pastorate ya Tumaini. Mimi ni Jafeti Busanji Jafeti wa Busanji TV. Barikiwa.
Mungu ni mwema, kwanza niseme hivi. Yaani unaweza ukasema mipango, lakini bila mipango bila Mungu inakuwa tu haiwezekani. Tumeamini tu kwamba katika Mungu, lakini tukawa tumewekeana malengo ya kanisa kulingana na nafasi ya kila mmoja Mungu alivyombariki, tukawa na viwango kwa jambo hili. Na nadhani kuna kitu nimejifunza juu ya changamoto kama hizi, mambo kama matatu. La kwanza, unaweza ukafika mahali ukamlaumu Mungu kwa ajili ya kuumba hata pia matatizo. Kama Mungu bwana aliumba matatizo kama haya, kumbe matatizo yapo kwa ajili ya kunipeleka kwenye fursa ambayo nilikuwa naitarajia baadaye, na sasa kupitia yale matatizo ikaja fursa nyingine mpya, na hiki ndicho kikifanyika kwetu hapa. Lakini pia matatizo huwa yanakufanya unamtambua rafiki wa kweli na mnafiki, yaani inakutofautishia. Maana wakati tule wa amani hivi mnaweza mkajua kama mko pamoja, ila ukipata matatizo ndipo unaweza ukashangaa Mungu anakuondolea wale ambao ulidhani marafiki na kumbe sio marafiki. Lakini jambo la tatu, hizi changamoto zinapokuwa zinatokea, tunaona kwamba kuna mkono wa Mungu kwa kumtegemea yeye katika kila jambo, na hapo ndipo tuliposimama tukaishi hivyo, tukamtumia. Maana tumepoteza vyombo hivi vyetu tarehe 5 mwezi wa tatu, na ndani ya miezi miwili tukajaliwa kukusanya fedha ambayo hapa kanisani kila mmoja anabaki kushangaa imekuwaje.
Na kwa tathmini vyombo ambavyo viliweza kuibiwa vilikuwa vya gharama ya kiasi gani, na sasa umenunua vyombo vya gharama ya kiasi gani?
Vyombo tulivyokuwa tumepoteza mara ya kwanza ni booster 3 pamoja na crossover moja. Thamani yake ilikuwa ni ya shilingi za Kitanzania milioni kama 6 hivi. Lakini ndipo nasema kwamba yule Mungu wa mbingu na nchi kwenye matatizo anakupeleka kwenye lile jambo ambalo lilikuwa kubwa zaidi baadaye. Kwenye vyombo vyetu ambavyo tumevinunua sasa vimetugharimu milioni 13 za Kitanzania na fedha zingine za nyongeza nyongeza huko chini, lakini tumetumia milioni 13 mpaka hapo tulipo.
Okay, ni kushukuru sana. Lakini pamoja na hayo basi umeona changamoto ya utunzaji wa vyombo. Je, ushauri wako kwa makanisa mengine na watumishi wengine, maana tatizo hili sio la kwanza katika kanisa hili. Tunashuhudia baadhi ya makanisa pia, haijalishi kuna walinzi, kuna usalama wa kutosha, lakini unakuta vyombo vinaibiwa. Je, pengine ushauri wako sasa katika kuhifadhi vyombo vyetu tutumie njia gani?
Mpaka sasa kwanza kwenye jambo hili lilipotukia, tupo kwenye mchakato wa kuwa na ulinzi ambao unatambulikana kiasi kwamba tuache yale mazoea ya kuchukua tu mtu yeyote kulinda taasisi kama hii. Inabidi wakati mwingine tunaogopa zile gharama, maana kuna makampuni ambayo yapo tayari kukupatieni mlinzi na mnafunga mkataba na yale makampuni, ingawa gharama yao ni kubwa kwa mwezi kulipa mshahara wa hiyo kampuni, lakini nafikiri ni uamuzi sahihi wa kuwa na kampuni kiasi kwamba tatizo kama hili likitokea, maana mnafunga mkataba, tatizo kama hili likitokea, kampuni husika ya yule mlinzi inabidi iwajibike. Sasa kwa sababu tulikuwa na mlinzi tu wa kawaida kwa makubaliano ya kawaida, hata wakati mwingine inakuwa ni ngumu kufanya chochote kwa sababu hakukuwa yeye si ni mtu tu ambaye tulikubaliana naye katika mazingira ya kawaida. Kwa hiyo imetufundisha na taasisi zingine, kama mna nafasi, tafuteni makampuni Kwa ajili ya kuweka walinzi kabisa ambao wanaweza wakalinda mali ya kanisa pale. Ikitokea, inaweza ikatokea tu wakati mwingine na mlinzi wa kampuni yupo, lakini bado uhalifu ukawepo, kama vile ambavyo shetani bado yuko. Hiyo ni kitu nyingine, lakini kuweka tu malengo ya kwamba kama taasisi yenu iko vizuri na kanisa lenu liko vizuri, tafuteni walinzi wa kwenye makampuni. Hii inaweza ikasaidia hata kama uharibifu umetokea, kampuni inaweza ikawajibika katika kile kilichopotea.
Asante sana Pastor, tukushukuru sana.
Asante sana Busanji TV kwa ajili ya kusambaza na kufikisha taarifa hizi katika sehemu tofauti tofauti, na Mungu akubariki sana.
Amina.
Oh, there is a God who hears all our prayers. Yes, there is a God who answers. There is a God in heaven who hears all of our prayers. Oh, there is a God in heaven who answers all of our prayers.